Ndugu mtazamaji wangu, mambo vipi? Karibu sana katika chaneli yako pendwa hii hapa ya Dar Live Trends, na hapa ni sehemu pekee ambayo wewe utaweza kupata update zote za mastaa wote Afrika, lakini pia duniani kote. So unachotakiwa ukifanya wewe ni kitu kimoja tu, ni kuhakikisha kwamba una subscribe, lakini pia una turn on notification yako ili uwe wa kwanza kupata habari zetu. E bwana mtazamaji wangu, nikwambie tu kwamba moja kati ya vitu ambavyo vimekuwa vikiongelewa sana ni kitendo cha Diamond Platnumz kutaka kumleta Tanasha Donna Oketch katika kipande hiki hapa cha Tanzania. Lakini bana, ukweli ni kwamba Diamond Platnumz ni mmoja kati ya watu ambao wamekuwa wakidata sana na Tanasha Donna Oketch, lakini pia moja kati ya vitu ambavyo Diamond Platnumz amekuwa akidata na kwa Tanasha Donna Oketch ni ule uzuri wake, kwa sababu Tanasha Donna Oketch kila mmoja anajua ni bonge moja la Sister Du, ni bonge moja la msichana ambaye kusema za ukweli ni pisikali yani. So Tanasha Donna Oketch ni mmoja kati ya wadada ambao wamekuwa wakijitambua sana, lakini pia ni mmoja kati ya wadada ambao wamekuwa na akili nyingi sana kuweza kucontrol maisha yao, lakini pia kuweza kuhandle any situation ambayo ingeweza kumkuta Tanasha Donna Oketch. So kitu hiko hapo ndo kitu ambacho kimekuwa kikimzidi kumgea credit kubwa sana Tanasha Donna Oketch, na kila mmoja akiamini kabisa kwamba Tanasha Donna Oketch ni moja kati ya dada ambao wamekuwa wakielewa kabisa kitu gani ambacho wamekuwa wakikifanya katika maisha yao, na kitu hicho hapo ndo kitu ambacho kimekuwa kikimpa respect kubwa sana na kila mmoja akimkubali sana Tanasha Donna Oketch kwa vile vitu ambavyo amekuwa akivifanya. So Tanasha Donna Oketch ni mmoja kati ya watu ambao wamekuwa akililiwa sana na Diamond Platnumz, na Diamond Platnumz alikuwa akitamani sana Tanasha Donna Oketch aweze kuja katika maisha yake tena tena na tena, kwa sababu aliweza kuonja ule uthamani ama tunaweza kusema vile vitu vizuri ambavyo amekuwa navyo Tanasha Donna Oketch. Kusema za ukweli, Diamond Platnumz alikuwa akinawili sana, lakini pia alikuwa akiwa na wakati mzuri sana pindi pale alipokuwa na Tanasha Donna Oketch, na kila mmoja alifurahia sana pale ambapo Diamond Platnumz aliweza kuwa na Tanasha Donna Oketch, kwa sababu ilikuwa kama kila kitu kilikuwa kinaenda safi, kila kitu kilikuwa kinaenda sawa, na kitu hicho hapo ndo kitu ambacho Diamond Platnumz kusema za ukweli aliweza kukimisi sana, lakini pia ule uzuri wa Tanasha Donna Oketch mpaka sasa hivi kumpata, tunaweza kusema kumpata mtu ambaye ataweza akaziba lile pengo, basi ni ngumu sana kumpata mtu ambaye ataweza kureplace ule uzuri wa Tanasha Donna Oketch. Unaonekana kuwa mgumu sana, na kila mmoja hilo amekuwa akiliona sana, kwa sababu uzuri wa Tanasha Donna Oketch kusema za ukweli ni uzuri ambao umepitiliza na ni uzuri ambao kusema za ukweli uko natural wala hautumii kitu chochote. So filter. So bwana, unajua wanaume siku zote ni wagumu sana kuongea kile kitu ambacho kipo wazi na kile kitu ambacho kipo katika macho ya watu. So kitu ambacho kinaonekana kabisa ni kwamba Diamond Platnumz ni mmoja kati ya watu ambao wamekuwa kidata sana na uzuri wa Tanasha Donna Oketch, hali ya kuwa yeye amekuwa kama vile hataki kama vile kuonyesha situation ile pale, lakini kitu ambacho kinaonekana kabisa kwamba vitu ambavyo ameweza kudata navyo Diamond Platnumz basi ni ule uzuri wa Tanasha Donna Oketch, na kitu kile pale kimekuwa kikionekana wazi dhahiri kabisa, na hakinaga ubishi, kwa sababu upendo siku zote bana haunaga ubishi wala haunaga aibu. So Diamond Platnumz anaonekana kabisa ni mmoja kati ya watu ambao wamekuwa wakimzimia sana Tanasha Donna Oketch for any means at any situation. So kitu hicho hapo kimekuwa kikionekana dhahiri na kila mmoja amekuwa akiamini kabisa kwamba Diamond Platnumz ni mmoja kati ya watu ambao wamekuwa wakimpenda sana Tanasha Donna Oketch. So bwana, tunaweza kusema sasa hivi kitu ambacho kimebakia ni maandalizi tu na kila kitu kinaonekana kwenda sawa, na Tanasha Donna Oketch anaweza kuja kipande hiki hapa cha Tanzania at any time, siku yoyote ile ambayo kusema za ukweli imeweza kubakia, Tanasha Donna Oketch anaweza kuja kipande hiki hapa cha Tanzania. So kitu hicho hapo kimekuwa kila mtu amekuwa akikisubiri kwa hamu na kila mmoja amekuwa akikitaka, kwa sababu Tanasha Donna Oketch ni moja kati ya watu ambao wamekuwa na akili nyingi sana, lakini pia Tanasha Donna Oketch ni moja kati ya mtu ambaye huanza kwanza kufikiria vitu kabla ya kuvifanya. So Tanasha Donna Oketch kila mmoja anaamini kwamba atafikia decision nzuri na ataweza kuja kipande hiki hapa cha Tanzania, kwa sababu kila mmoja asingeweza kuamini kama Tanasha Donna Oketch angeweza kuja kipande cha Tanzania kutokana na situation ambazo zingeweza kutokea, lakini inaonekana kabisa kila kitu kinaweza kwenda clear na Tanasha Donna Oketch anaweza kutua kipande hiki hapa cha Tanzania. So bwana, watu wengi unajua wanashindwaga sana kuelewa meaning ya kumisi mtu. So mtu anapokuambia mtu amemisi lazima awe amemisi kimapenzi, but tunajua mazoea siku zote yanakuwaga na tabu sana, na mtu kama Tanasha Donna Oketch angeweza kumisi Diamond Platnumz kwa kila kitu ama kwa vitu ambavyo viliweza kutokea, kwa sababu kila mtu angekuwa na kumbukumbu na kila mtu angeweza kukumbuka kitu ambacho kingeweza kutokea before, kwa sababu kila mmoja angeweza kujua ni jinsi gani kitu chochote kinaweza kutokea before kwa mtu, na kitu hicho hapo kingeweza kuwa good thing au bad thing. But all in all, lazima tuelewe kwamba moja kati ya vitu ambavyo ni very very important ni kitu ambacho cha kukumbuka vitu ambavyo wewe ulishawahi kuvifanya au ushawahi kuvifanyiwa. So kitu kama hicho hapo Tanasha Donna Oketch ni lazima tu angethink kitu chochote kile kutoka kwa Diamond Platnumz, na lazima angeweza kumkumbuka tu, na sio lazima hata atuambie sisi hapa. So Diamond Platnumz amekuwa akifanya mazungumzo makubwa sana na amekuwa akimconvince sana Tanasha Donna Oketch ili aweze kuja tu tena Bongo, kwa sababu ni kama vile Diamond Platnumz anaonekana kumu appreciate sana Tanasha Donna Oketch na akitamani kama vile kubalance ule ujio wa Zari the Boss Lady, na yeye akitaka kama vile Tanasha Donna Oketch aweze kuja katika kipande hiki hapa cha Tanzania. So kitu hicho hapo tunaweza kusema ni kitu kikubwa sana na ni kitu cha kuvutia sana kwa upande wa Tanasha Donna Oketch, lakini pia kwa upande wa familia ya Diamond Platnumz, kwa sababu kila mmoja amekuwa akiamini kabisa kwamba ubaya ungekuwa na mwisho wake na ubaya usingeweza kudumu katika maisha yote. So kitu hicho hapo watu wengi wamekuwa wakiamini kabisa kwamba moja kati ya vitu ambavyo vinatakiwa vihappen na vinatakiwa vifanyike ni kitendo cha Tanasha Donna Oketch kuja tena katika maisha ya Diamond Platnumz ili kila kitu kiwe clear na upendo uweze kurudi kama mwanzo. Kwanza ni kushukuru kwa kuweza kuangalia video zetu, lakini pia ni time yako hiyo hapo ya kuweza kudrop comment yako hapo chini na kuongea chochote ambacho wewe una think kabisa kitakuwa positive kwa mtu yoyote yule ambaye ataweza kukiona. Lakini pia tumia lugha staha, lugha iliyo nzuri, lugha yenye kuvutia, lakini pia usisahau kusubscribe, lakini pia kuweza kuturn on notification yako ili uwe wa kwanza kupata habari zetu.